أنعم من عباده المؤمنين بنعمته ظاهرة وباطنة، وأرشد بالتمسك بهديه صلى الله عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kutuneemesha na kutupa taufiki ya kuweza kufanya ibada hii tukufu, ibada ambayo inapatikana kwa mwaka mara moja, ibada ambayo na mwezi ambao kila amali unayofanya ndogo inalipwa maradufu. Kwa uthibitisho wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mja anapokuwa amefunga, basi kupumua kwake, jinsi anavyotoa zile pumzi, inaandikwa kuwa anafanya tasbihi, maana anamsabihi Allah. Anapokuwa amelala anahesabika vile vile kuwa anamsabihi Allah. Kwa kweli ni ibada nzuri yenye kutuongezea mapato makubwa ya thawabu. Lakini pia na ibada hii ya usiku ya tarawih, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi watu wanavyokuwa wanafanya adhkari mbalimbali za kumdhakiri Mungu, Mtume anasema Mwenyezi Mungu ana malaika maalum wanaotembea katika aktari mbalimbali za ardhi, yaani sehemu mbalimbali, kutafuta ahlu dhikri, kuwatafuta na kwenda kuangalia wale wanamdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapowakuta watu wanamdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale malaika huwa wanaitana, wanaambiwa halumu ila hajatikum, njooni sasa kwenye yale mahitaji yenu tuliotumwa rasmi kuja kutafuta sehemu ambayo au sehemu mbalimbali ambazo wanazomdhakiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakishafika wale malaika katika sehemu hiyo hutandaza mbawa zao, halafu kisha Subhanahu wa Ta'ala huwa anawauliza wale malaika, anawauliza, hebu niambieni, hao waja wangu wanasema nini? Wale malaika husema kwamba tunawaona hapa wanakutukuza, wanakusabihi, wanakusifu. Mwenyezi Mungu huwauliza wale malaika, hao waja wangu wanaonisifu na kunitukuza na kunisifia wameshapata kuniona? Asema la hasha ya lillahi, hawajawahi kukuona hao. Anasema kwa jinsi mnavyoona wanavyonisifu na kunitukuza, je, kama wangeniona? Malaika wanasema wangezidi kukusabihi na kukutukuza kweli kweli. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwauliza tena wale malaika, wanaomba mimi ni wakinge na nini? Ya Rabbi, Tunavyowasikia hapa wanaomba uwakinge na moto, waepushe na moto. Mwenyezi Mungu anawauliza wale malaika, je, wamepata kuona huo moto mpaka wanaomba mimi niwaepushie? Wanasema malaika, hapana ya Rabbi, hawa hawajauona huu moto uliouandaa. Anasema lau kama ungeuona kwa jinsi mnavyowaona wanavyoomba niwaepushie moto huo, anasema ongeza kuomba kukimbia kabisa. Kisha anawauliza tena, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu anajua haya yanayofanyika. Anawauliza, wanataka nini? Tunasikia hapo anasema nas'aluka jannata ilahi wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hapa tunawasikia wanaomba wewe, wanaomba pepo. Mwenyezi Mungu huwauliza wale malaika, pepo hii ambayo niliyoiandaa wamekwisha kuiona na neema zake? Wasema hapana, bado hawajaiona. Lau kama wangeiona hii pepo, unafikiri ingekuwaje hapo? Anasema wangezidi kukuomba kwa pupa zaidi. Basi Mwenyezi Mungu mwisho wa haya maneno huwaeleza wale malaika kwamba na wathibitishie nyinyi malaika zangu, mimi nimekwisha wasamehe makosa yao yote waliokuwa nayo wanafanya. Halafu wale malaika husema ni kweli ya Rabbi, neema hiyo ni kubwa, ofa hiyo kubwa hiyo, lakini fulani na fulani hayumo. Anasema basi asiyekuwemo na lake hali. Hadithi hii hadithi sahihi inayothibitisha taarifa hizi za malaika kutembelea katika sehemu mbalimbali kwenda kutafuta watu wanafanya dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu amehimiza hiyo akasema, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nitajeni sana mimi Mwenyezi Mungu na mimi nitakutajeni na nitakukumbukeni katika mahitaji yenu. Nitakutajeni kwa hawa viumbe watukufu walio huku mbinguni ambao ni malaika, lakini pia nitawakumbukeni katika kila jambo lenu mnalolihitaji. Washkuruli wala takfurun, endeleeni kunishukuru wala msinipinge. Kwa hiyo kumdhakiri Mwenyezi Mungu kuna faida kubwa sana, lakini utaona kwenye mwezi wa Ramadhani na katika salatu tarawihi baadhi ya sehemu mbalimbali wamekuwa na utaratibu wa kumdhakiri Mwenyezi Mungu kila baada wanapokuwa wamemaliza salatu tarawih. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada yetu.
Amin.
Katika mwendelezo wa ibada hii ya tarawih, leo tunataka tuzungumzie jinsi gani wenzetu wema waliotutangulia walichukuliaje ibada hii ya tarawih, walitumikiaje ibada hii ya tarawih, lakini pia waliswali katika utaratibu upi, rakaa ngapi? Anasema lam yujadilu ahadu min alulamai, haikupata kutokea wanawachuoni kujadiliana na kubishana ala istihbabi qiyam shahr Ramadhan, kuona kuwa ni jambo zuri na ni sunna kusimama usiku kwa kusali salatu tarawehe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Linususi sahihatun sariha fi dhalika, kwa uwepo wa maelezo ya kisheria yaliyo sahihi na yaliyo wazi juu ya jambo hili la kuthibitisha kuwa sala ya tarawehe ni ibada ipo kisheria. Sawaun min qauli nabii sallallahu alaihi wasallam Sawasawa imetokana na maelezo na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au min fi'lihi, au kwa kufanya kwake mwenyewe kitendo hicho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, man qama ramadhana imana wa ihtisaba, atakayesimama usiku wa mwezi wa Ramadhani akasali salatu tarawih, tahajjud wal witra, imana wa ihtisaba, kwa kuamini kuwa atalipwa, wa ihtisaba na kujali na kuamini kuwa atapata malipo mazuri, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, huyu atasamehewa madhambi yake yote. Wa thabata annahu sallallahu alaihi wasallam, na imethibiti kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, qama ramadhana fil masjid thalatha layali, kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alisimama kusali salatu tarawehi katika msikiti kwa muda wa siku tatu. Thumma tarakahu, kisha akaacha kusali salatu tarawehi. Radiyallahu anhu, Mungu amewaridhia wenye kusali sala hii. Waktasara, lakini pia Mtume swalla sallama alifupisha ala adaihi, katika kuitekeleza sala hii ya tarawehi, fi baitihi, akawa naisali nyumbani kwake. Waqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu lam yukhaffif alayya makanatikum, mimi sikufanya wepesi kutokuwajia na kuwatokea kuja kusali na nyie msikitini, lakini mimi khashitun an tufrada alaikum, nimeogopa na nimewahofieni nyie isije salatu tarawehi ikafanywa kuwa faradhi juu yenu. Fataajazu anha, ikaja kutokea nyie mkaja kushindwa kuisali hiyo sala. Kwa hiyo sikuacha kuja mimi labda kwa jambo jingine, nilihofia itafaridhishwa, ningetokea tu basi ningefaradhishwa. Kwa hiyo huu ni uthibitisho kwamba salatu tarawehi iko kisheria. Walakin ulamau mundhu asri salafi, lakini wanawachuoni tokea kipindi na wakati cha salafu salih, ikhtalafu fi adadi rakaati, walitofautiana kwa idadi za rakaa za tarawehi, allati yustahabu alqiyamu biha fi Ramadhani, ambazo rakaa hizi ni sunna kusimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walitofautiana rakaa. Faqad qala Ibn Qudama rahimahullah, amesema Imamu Qudama katika faslu kitabu chake wal Mukhtar inda Abi Abdillahi rahimahullah, yalipokelewa kwa Abdillahi anasema fiha 20 rakaa. Yeye Ibn Qudama anasema salatu tarawihi ni rakaa 20. Wa bihadha qala Thauri, kwa maneno haya na Imamu Thauri naye amethibitisha hivyo, wa Abu Hanifa wa Shafi'i, na Abu Hanifa na Shafi'i rahimahumullah. Hawa wamethibitisha kwamba idadi ya rakaa za tarawehi ni rakaa 20. Waqala Imamu Malik, Imam Maliki yeye akasema 36, kwamba rakaa za tarawehe ni 33. Wazaima annahu al-amru al-qadim, ikadaiwa kuwa hii ni kauli yake ya zamani. Wataallaqa, ikashikamana na hii kauli ya Imam Maliki kuikubali kwa kusali salatu tarawehi rakaa 36. Ahlul Madina, watu wa Madina wakawa wanasali rakaa 36 za salatu tarawehi. Fa inna Saliha Tawamatu maula Tawaama, huyu ibn Salih ibn Tawaama qala, yeye anasema hivi: adraktu nnasa yaqumuna bi 41, mimi nimewakuta watu wa Madina wanasali rakaa 41 za tarawehi. Wayutaruna minha bi khams, na wanahitimisha kwa kusali witri rakaa 5. Ukichukua 41 na rakaa 5 za witri inakuwa 46. Wala na yeye anasema huyu imamu, wala na ay Hanabila, sisi watu wa madhehebu ya Imamu al-Hanbali, na sisi tunakubaliana kwamba anna Umar radhiallahu anhu, kwamba wala na al-Hanabila, ay na sisi Mahanabila tunakubaliana na rakaa 41. Kwa hiyo watu wa madhehebu ya Imamu al-Hanbali wakati wa Madina walikuwa wanasali rakaa 41 za witri, no, za tarawehi, kwa kuhitimisha na witri rakaa 5, kwa maana walikuwa wanasali rakaa 46. Wanasema anna Umar radhiyallahu anhu, kwamba sahaba wa Mtume Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, lama jamaa an-nas, alipowakusanya watu ala Ubay ibn Ka'b, chini ya Imamu Ubay ibn Ka'b, kana yusalli bihim 20 rakaa, walikuwa Ubay ibn Ka'b anawasalisha kwa maelekezo ya Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuwa anawasalisha rakaa 20 za tarawih. Waqad ruwiya al-Hasan anna Umar, imepokelewa kwa Hasan kwamba Sayyidina Umar jamaa an-nas ala Ubay ibn Ka'b, aliwakusanya watu kusali jamaa ya sala ya tarawehe chini ya uimamu wa Ubay ibn Ka'b, fakana yusalli lahum 20 laila, alikuwa anawasalisha raka 20 usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tarawehe. Wala yaqunutu bihim, na alikuwa hakunuti illa fi nisfi thani, isipokuwa kwenye nusu ya pili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ile sala ya nini? Ya tarawehe, kwa rakaa ngapi? 20. Fa idha kana al-ashru al-awakhir, ilipokuwa inafika mwisho wa kumi la mwisho, takhallafa, alikuwa anaachana Abi Ubay, fasalla fi baiti, kisha anakwenda kusali wapi? Nyumbani kwake. Waruya Malik an Yazid an Ruman qala kana an-nasu yaqumun, walikuwa watu wanasimama sala ya usiku ya kusali salatu tarawihi fi zamani Umar, katika zama za Sayyidina Umar, fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, bi 23 rakaa, kwa rakaa 23, bimaana tarawehe rakaa 20 na witiri rakaa 3 kama tunavyosali. Wa an Abi Talib radhiyallahu anhu annahu amara rajulan, alimwelekeza mtu yusalli bihim, kuwasalisha fi Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, 20 rakaa, rakaa 20. Wa hadha kal ijma'u, na hivi ndiyo kama makubaliano ya wanawachuoni kuthibitisha kuwa rakaa za tarawehe ni rakaa 20. Qala ba'du ahli ilmi, wamesema baadhi ya watu wanawachuoni, watu wa ilmu wanawachuoni, innama faala hadha ahlu lmadina, hakika haya walioyafanya watu wa Madina, liannahum, kwa kuwa wao watu wa Madina, aradu musawatu ahlu Makka, walikuwa wanataka walingane kwa kusali salatu tarawih na watu wa Makka. Walikuwa wanafanya nini watu wa Makka? Fa inna ahlu Makka, kwa kuwa watu wa Makka yatufuna saba, wao wanatufu pale mara saba, baina kulli tarwihayataini, kati ya zile rakaa mbili. Sasa uone watu wa Makka wenyewe kwa kutaka thawabu nyingi na ubora katika mwezi wa Ramadhani, maana ni mwezi wa kuongeza ziada ya thawabu. Basi walikuwa wakimaliza kusali rakaa mbili wanatufu mara saba, alafu wanakuja kupiga tena mbili, wanatufu mara saba, wanakuja kusali tena rakaa mbili, wanatufu mara saba, wanakuja tena kusali mbili, wanatufu mara saba. Hebu tazama watu walikuwa wanatafuta thawabu hizi, alafu zinapigwa 60 au 40. Fajala ahlul Madina, wakawa watu wa Madina nao wakaona, watu wa Maka mbona wanatushinda? Maana wamepata fursa kubwa, Alkaba wanayo kule Madina hakuna Alkaba. Fajaalu ahlul Madina, wakawa watu wa Madina, makana kulli sab'i, mahala pa kila kutufu pale mara saba, wenyewe wakawa wanafanya nini? Arba rakaati, wanasali rakaa zingine ngapi? 4 za tarawih. Sasa anasema wamakana alai ashabi rasuli sallam, haya waliokuwa wanayafanya hao masahaba wa Mtume, au la, ndiyo bora, wa ahaqu an yutabaa, basi ni haki, ndiyo haki ya kufuatwa. Kwa maana
Nilikuwa nauliza sasa, Maanswari wanasali rakaa 8, nayo hiyo wameipata wapi?
wanasali rakaa 8 kutokana na hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha, na itaelezwa hapa ufafanuzi wake. Kwamba Bi Aisha radhiallahu anha, utasikia wale watu jinsi wao wenyewe wanavyoeleza, walivyoelewa, kila mmoja alivyoelewa. Hapo hapo tutamaliza nani swali lako, sawa? Kuwa makini tusikilize. Hapo amesema bado kuna wengine